Naona mnaeneza miamala. Miamala ya yeah.
You know,
Naam.
Bill wajua miamala?
Cooperative Bank.
Miamala anayefahamu sana boss wangu. Unajua kwetu Bongo.
Afu wewe mfanye biashara bwana.
Bongo Salam.
Pigo tena zaidi.
Sasa bwana, nimekwenda pale Northern Bypass.
Naam.
Naam.
Nimekuwa kiwasikia mkitangaza tutakuwa kule Bar 69.
Naam.
Nimekuwa na kijana wangu Lucky tukaangalia mazingira, mnakaribishwa.
Naam.
Bar 69 hapa hapa Northern Bypass hapa. Ukishatoka Two Rivers Jumamosi hii tarehe 19.
Tariki ngapi? Tarehe 19. Naam.
Tutakuwa pale kusukuma shughuli, kupiga gumzo na mashabiki wetu.
Naam.
Watoe hisia zao, sio tu ligi ya EPL, La Liga na Serie A, lakini hisia zao kuhusu hatima ya soka nchini Kenya na pia uchaguzi na pia timu yetu ya taifa Harambee Stars.
Ndio. Naam, na uchaguzi. Naam.
Maana tumebakiza mechi mbili.
Naam.
Ndio.
Tutakuwa wenyeji wa Namibia na wageni wa Zimbabwe.
Zimbabwe.
Na ukiangalia kundi jinsi lilivyo, Cameroon na Zimbabwe tayari wanakimbia na kundi.
Naam.
Baada ya Zimbabwe kuokota alama 6 kwa Namibia.
Naam. Ndio.
Niliona kocha akisema kwamba bado changa, msio na wasiwasi.
Wewe ulitaka semeje? Manake wewe ulitaka semeje?
Angalia, angalia jamani, hatuko Kinungi, mnaenda mbio sana.
No, Bill.
Hii bar 69 69 inamaanisha nini?
Ukija wewe itakuwa ba 70.
Ndo angalau ijaze idadi, sio?
Wajua akisema kwamba safari imemalizika,
Naam.
Not all is lost.
we shall cancel the contract aende. Lakini bado unasema matumaini yapo. Tuna alama 4. Mechi mbili zilizobaki ikiwemo kumpiga Zimbabwe na Namibia, na tumuombe Cameroon ampige Zimbabwe, tunaweza tukamaliza katika nafasi ya pili.
Ndio. Naam. Sasa inakuwa ni kwamba unamwombea adui njaa bwana.
Njaa manake haipo mikononi mwetu.
Na mechi ya Cameroon dhidi ya Kenya, uwezo wa kutoka hata sare tulikuwa nao
Na haswa mechi ya jana ukiangalia kuna nafasi tumepoteza ya wazi dakika za mwisho na nini.
za wazi na first half.
Na si hilo tu, unaweza ukaona kwamba hii timu mchezo ule tulikuwa wenyeji, ingekuwa Nairobi na msukumo wa mashabiki, sidhani kama Cameroon ingetupiga mechi zote mbili.
Naam. Bwana.
Sidhani kama hata ile mechi ya Zimbabwe tungepotea. Ingawa angalia Zimbabwe na Namibia pia nao hawana advantage ya kucheza nyumbani.
Ndio.
Naam.
Wao pia wanacheza ugenini, hawana timu nyingi qualifiers za AFCON.
Naam.
Ukiangalia si Comoros wanacheza ugenini, si Lesotho, ni timu nyingi, si Kenya tu.
Naam.
Na hii inakukosesha ile advantage ya
Ya.
Home advantage ile.
kucheza nyumbani. Tumsikilize Firat. Firat amesema kwamba ile mechi alivyosema nanino Mbaruk, tungeshinda sisi. Cameroon wamecheza defensive kweli.
Walai. Harambee Stars imecheza vizuri bwana.
Msikilize Firat, kocha ambaye aliletwa na Papa Fred Arocho nchini.
First half we controlled, the second half we wanted to go for result. We had more than enough goal chances. So then this happened with a free kick. So there's nothing we can do. After this, we dominated totally the game. I don't think you see Cameroon often playing half hour only for result, only on time, wasting time and so on. So I'm sorry now, especially for the big efforts the boys have given, that there is no outcome for it. This is the only thing what missed. But the reality of football is, even if luck or not luck, if you play well or not, so the result is the only reality. So this missed today.
Kwa hiyo Firat bado ana matumaini.
Naam.
Ndio hiyo Harambee Stars yetu. Lakini sasa angalia vijana wetu wasiozidi miaka 20. Hivi ninavyoingia studioni, wamempiga Sudan 4.
Wanakwenda uzuri.
Bwana.
Wow.
Tayari wameingia nusu finali.
Bwana.
Na unajua wakiingia tu finali wapo kule Tanzania na mashindano ya CECAFA, timu mbili zitakuwa zinafuzu AFCON under 20.
Naam. Bwana.
Wow.
Wanaweza wakafuzu. Talanta mashinani. Wiki hii tunavyozungumza, kesho under 17 kombe la dunia.
Naam. Bwana.
Beautiful.
Tupo timu yetu. Sasa hawa wazee wa kazi shida nini?
Beautiful.
Mimi uliza swali, hawa chipukizi huwa wakimaliza huenda wapi? Manake ingekuwa wanapewa nafasi sawa ya kuingia na kujumuishwa katika timu ya taifa ya watu wazima, tungekuwa mahali tofauti bwana.
Hawaingizwi kwenye timu. Kuna gatekeeping mwanangu.
Fanya hivi, tumsikilize rais anayeondoka wa FKF na ambaye pia ni rais ajaye wa FKF Nick Mwendwa.
Jana tulikuambia ukasema hujamuona.
Hiyo ngoja, hii kauli nitamueleza kwa nini sikumuona.
Naam.
Hii kauli wakati na kwenda hewani, tukiulizana hivi vipaji huwa vinakwenda wapi vya soka,
Naam.
Naam.
pia wewe jiulize hivi vipaji vya waigizaji wa drama vinapotelea wapi pia. Msikilize Nick Mwendwa.
Waigizaji tupo nao
Sasa
Nick Mwendwa, msikilize Nick Mwendwa.
hewani bwana.
tutele.
Kabla tumcheze tusikie sauti yake. Nataka kujua ni kipi ambacho anataka kufanya saa hizi ambacho ameshindwa kufanya miaka ya nyuma.
Ungecheza kwanza labda amekujibu.
Sisi hapa tuko na NEC members wote 12 hapa mahali tuko. Kwa branches tuko tayari na branches 7 unopposed. Sasa wewe utatushindaje?
Unaelewa? Kwa hivyo hii kukuja vice president ni kuonyesha Wakenya sio lazima kila saa upiganie kiti number 1. Kama uko na timu nzuri, kiti number 2, number 3, so long as ni timu nzuri pia iko sawa, kwa sababu kwa hii nchi tunapigania sana kila saa kiti number 1. Tunapigania kila saa winner take all. Na set example tena kuonyeshaje kukuwa president na kukuwa vice president tofauti tu hakuna. Mimi ukiniita president itakuwa sawa, ukiniita Nick itakuwa sawa, ukiniita vice president itakuwa sawa, ukimuita madam, sasa nimekuletea madam president, umuite pia madam president, ukimuita pia iko sawa. Unaona maisha? Hiyo ndo idea. Idea ni kuvunja hii idea that mimi nimekuwa president siwezi.
Kule ninakotoka watu husema haoni haya wala hasikii vibaya.
Nitasema hivi, ana uhuru wake wa kujieleza, lakini mimi nitasema hivi.
Naam. Naam.
Kuna msanii mmoja sitamtaja, ulicheza ngoma zake hapo ukaniuliza kumuhusu, na nikakwambia kwamba mimi naweza nikawa na wewe studioni hivi ukafikiri mimi ni katika hali nzuri kiakili na afya, lakini nikienda hospitalini hivi wanipime watakuta mimi ni mgonjwa, hali yangu mbaya sana, hata sitaruhusiwa kuondoka hospitalini, nitalazwa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu labda wanaugua na hatujui.
Bwana
Hilo la kwanza. La pili, mliniuliza kama nimemuona ama sikumuona.
Naam.
Sikutaka nyie muende na huo umbea. Alikuwepo pale afisini, kakaa mchana kutwa, maanake walitangulia kuja wale wana NEC.
Ala. Naam.
Baada ya NEC wakaja wao. Sasa wao walisubiri wawasilishaji wengine wote wamalize, alafu hao wakaja kuwasilisha.
Wafike kwanza. Naam.
Wagombeaji wote wa urais walizungumza wao, manaibu wao hawakuzungumza sana, lakini huyu unakuta tiketi ni naibu rais ndiye amezungumza kuliko rais.
Bwana ni ya Mama Petra.
Kuna kauli amesema, sitaki kujua utaniita vipi, deputy president, haijalishi, mradi nimeingia, kuonesha kwamba bado yeye atakuwa anaiongoza hii.
Naam. Ama hata Nick.
Sasa mimi nitawaambia kitu.
Sad situation.
Nick Mwendwa wajua jina lake la tatu?
Inasikitisha.
Wajua jina lake la tatu?
Bezo, kifua.
Nikupe jawabu. Wajua jina lake la tatu? Uta Google. Na unajua atokako? Nick. Nasema hivi, upo uwezekano mkubwa
Akarudi.
asiwepo, maana kama atakuwepo hiyo nani, tiketi ya Petra, wajumbe na wajua ni wale wale.
Ndio. Watafanya nini
Si anasema
Mabadiliko hayatakuwa makubwa.
kwa kauli hizi?
Ndio amesema, ndio
akona maeneo
Hassan,
wajumbe nao.
7.
kwa kauli hizi, jana nikimuona akisema kwamba waende watafute kura, atoe hiyo kesi mahakamani,
Akimwambia Alila.
akimwambia Alila Tom, Najiuliza, hii ni kauli ya mtu ambaye anajua anachofanya.
Sasa angalia, niliwaambia juzi ule, ngoja,
Nicholas Kithuku Mwendwa.
baada ya siku mbili tarehe 21 watachapisha orodha. Wajua jana wamewasilisha stakabadhi.
Naam.
Watachapisha orodha wale ambao wataruhusiwa kugombea urais na NEC.
Ndio.
Sasa baada hapo utafanyika uchaguzi mashinani. Hapo utaweza ukajua mtu wa fulani kama Bili amechaguliwa na yuko kampi ya Mbaruk, utajua ana advantage. Tusijipige kifua, ni mapema sana. Sasa nitasema hivi nikimalizia. Ni Nick Mwendwa sio?
Nicholas Kithuku
Amejipiga kifua akasema
ana branch 7.
Anakura.
Nasema hivi, tutatumia nguvu za kishetani hata kama ni mahakama. Hatakuwa debeni.
Na hiyo ni kauli yenye tija. Na hiyo ni kauli mtaifanyia kazi. Mimi nimechoka.
Na ni haiba, hata kama ni Mwaluganje kwa Warogi tutakwenda sisi.
Manake mimi nimefika mahali mpaka nikimsikia akiongea
Nasemaje?
Ngoja.
nataka kuzima TV. Mimi nimechoka.
Ngoja.
Extreme Sports ajipange. Nick Mwendwa tena.
Ngoja. Hii tiketi akafika uchaguzini anachukua. Sasa tutatumia mahakama.
Yaani njia zote ili mradi tu.
Manake huko tunakokwenda. Nick tena. Manake sasa Nick namba yangu ni ile ile baba sijabadilisha. Manake
Hata mimi nimehama.
Hilo limekuwa Gumzo la Spoti, vidokezo vya mahanjam viwanjani.
Kwa hisani ya Maybets. Maybets, home of free jackpots. Betting is strictly for 18 years and over. Play responsibly. Terms and conditions apply. BCLB number 0000578.